Martina Ngurumbi. Tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii nchini imesema katika kipindi cha miaka 25 tangu kuanzishwa kwake imetoa mchango wa asilimia 60 kwenye huduma za afya na kuweka kipaumbele zaidi cha elimu kwa mtoto wa kike. Mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii nchini Peter Maduki amesema hayo jijini Dar es Salaam katika mkutano na waandishi wa habari na kuongeza kuwa tume hiyo imejikita zaidi katika kutoa huduma za afya kwa wanawake, watoto na wazee kwenye hospitali, vituo vya afya na zahanati zinazomilikiwa na tume. Mwandishi wetu Edward Kondera anatuarifu zaidi.
Kuelekea maadhimisho ya miaka 25 tangu kuanzishwa hapa nchini kwa Tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii iliyoanzishwa mwaka 1992, mkurugenzi mtendaji wa tume hiyo Peter Maduki anakutana na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kutoa tathmini ya tume hiyo kwa kuainisha mafanikio iliyopata.
Mambo mawili makubwa yalizingatiwa na makanisa. Moja, kuhakikisha kwamba wanawake, watoto na wazee wanapata hizi huduma kikamilifu na kwa karibu. Na ukiangalia katika hospitali zetu, asilimia 60 ya wale wanaotafuta huduma katika hospitali zetu ni wakina mama, watoto na wazee. Ili kuhakikisha kwamba wasichana wanapata nafasi za kutosha na elimu bora. Kwa hiyo makanisa yaliongeza idadi ya shule za wasichana.
Maduki pia akagusia changamoto zilizokutana nazo tume hiyo.
Tuna upungufu mkubwa sana wa walimu wa sayansi katika hospitali zetu, na kwenyewe tuna shida kubwa, hasa watumishi wa, kwa mfano madaktari, wa famasia. Changamoto nyingine ni umaskini. Hospitali zetu ziko maeneo ya vijijini, shule zetu zingine ziko katika maeneo ya vijijini. Wananchi wanashindwa kulipa gharama halisi ya huduma ambazo tunazitoa.
Naye mkurugenzi wa idara ya afya kutoka tume hiyo ya Kikristo ya Huduma za Jamii nchini, Dr. Josephine Balati akagusia umuhimu wa matumizi ya huduma za bima ya afya, huku mkurugenzi wa idara ya elimu Petro Pamba akifafanua hoja ya gharama za juu za elimu kwenye shule zinazomilikiwa na tume hiyo.
Kumeshaandaliwa muswada ambao utawasilishwa bungeni kwa ajili ya kuanzishwa kwa watu wote kutibiwa kwa kutumia bima ya afya. Itawezesha kusaidia kuchangia gharama za utoaji wa huduma za afya na vile vile kuchangia uboreshaji wa utoaji wa huduma za afya.
Ili uhakikishe ule ubora unasimama na unaendelea, kuna gharama pia ya kuhakikisha wale watumishi ulionao hawatoki. Kwa sababu kumbukeni ni ushindani, soko huria, kwa mtu anaweza akatoka, lakini uhakikishe vile vifaa vya msingi vipo.
Hadi mwezi Desemba mwaka 2016, Tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii nchini inamiliki taasisi za afya 900 zikiwemo hospitali, vituo vya afya na zahanati, pamoja na taasisi 1006 za elimu zikiwemo shule za awali, msingi na sekondari, seminari, vyuo vya walimu, vituo vya mafunzo stadi, vyuo vikuu na vyuo vikuu vishiriki. Edward Kondela, TBC, Dar es Salaam.